Sote tu mashuhuda. Upatikanaji huu wa maji ambao kwa sasa umefikia asilimia 92 umeokoa sana muda wa kuyatafuta maji kwa umbali mkubwa. Umesaidia mapambano dhidi ya maradhi ambayo yalikuwa yanatokana na maji ambayo sio salama. Umeongeza pia mahudhurio kwa watoto wetu mashuleni, lakini pia umewaongezea uelewa. Sote tunafahamu mtoto akiwa mchafu darasani, amefika hakufua nguo, hakuoga, jambo la kwanza anaanza kujinyanyapaa yeye mwenyewe na kukosa kujiamini, na kwa hiyo muda mwingi anakuwa defensive badala ya kusikiliza mambo ambayo anafundishwa na walimu wake. Upatikanaji huu wa maji pia umesaidia sana kuimarisha ndoa. Mmesikia kwenye makala mama alivyokuwa anasema wanaume wanatukimbia kwa sababu tunanuka. Ninaamini sasa hivi wananukia, na kama wananukia, nafahamu wote mnafahamu matokeo yake, nisingependa kuyataja. Lakini pia imeongeza sana uaminifu, kwa sababu ni kweli kulikuwa na swala la kufuata maji mbali, lakini unafahamu huko kwenye kufuata maji pengine kulikuwa na viambatanisho katika kufuata maji huko huko. Sasa utakuwa unabisha nini kwamba nimefuata maji na yalikuwa yako mbali? Kwa wakati fulani pengine yalikuwa nafuatwa maji na vitu vingine ambavyo havihusiani na maji. Sasa vitu vyote hivi tunaweza kuvidhibiti kwa njia hiyo, lakini kubwa zaidi tumeongeza na kuimarisha ustawi na ustaarabu wetu, kwa sababu tunayo maji sasa ya kuweza kufanya usafi kwenye maeneo yetu, kuweza kudeki, kuweza kuoga, kuweza kufua, lakini kuweza kupata maji safi na kuepukana na maradhi ambayo pengine yalikuwa yanatufanya tutumie muda mwingi kushinda mahospitalini.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetupatia fedha takribani bilioni 42 zilizowezesha kukamilisha ujenzi wa chanzo kipya cha Amani Beach kilichopo kata ya Bangwe chenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 42 kwa siku, lakini kwa sasa tunazalisha lita milioni 18 hadi lita milioni 23 kwa siku kulingana na mahitaji na miundombinu iliyopo ya usambazaji. Kwa sasa jukumu kubwa tulilonalo ni kuhakikisha tunamtua mama ndoo kichwani kwa kuongeza mtandao wa maji maeneo mbalimbali yasiyokuwa na mtandao ili kuwahudumia wananchi walio wengi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao mtandao wa mabomba makubwa ya maji safi yenye urefu wa kilomita 420 na kwa sasa upatikanaji wa huduma ya maji safi ni asilimia 92. Lengo ni kufikia asilimia 95 ya upatikanaji wa maji ifikapo mwaka 2025 kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi sura namba 3 ibara ya 100 huduma za kijamii. Na nukuu, CCM inataka kuona kuwa nchi inaendelea kuwa na usalama wa maji na kwamba huduma ya maji safi na salama inaendelea kuimarishwa na kufikia zaidi ya asilimia 85 ya wakazi wa vijijini na zaidi ya asilimia 95 kwa mijini ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa manispaa ya Kigoma Ujiji tumebakiza asilimia 3 kufikia lengo la Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!